TBC1 kukaribisha katika kipindi cha Besera. Katika Besera wiki hii nimekutana na mchezaji wa zamani wa Simba na timu ya taifa, Taifa Stars, Abbas Kuka. Karibu fuatilia mazungumzo yetu na Kuka, bila shaka utajifunza mengi kutoka kwake, hasa soka la zamani. Tuambie jina lako.
Mimi jina langu naitwa Abasi Saidi Muhunzi au almaarufu Abbas Kuka.
Abbas Kuka imetoka wapi?
Abbas Kuka mmepewa tuna wenzangu na wapenzi kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa nikicheza, yani walichukulia kama mtu vile mpishi fulani anapika chakula kizuri. Kwa hiyo wakaunganisha hiyo kuniita Abbas Kuka.
Ulikuwa unacheza nafasi gani na timu gani ambayo hasa ulioanzia?
Mimi nilianza kucheza tangu nikiwa shuleni, kucheza cheza chandimu, si unajua miaka hiyo. Lakini baadaye nikashawishiwa na wazee wazee wanaopenda klabu ya Simba, nikaenda kujiunga na timu ya vijana wadogo ya Simba Sports Club mwaka 71. Wakati huo niko na umri wa miaka 15. Kwa hiyo nipo pale nimecheza stage by stage. Yaani unatoka timu ya vijana wadogo unakwenda Simba B. Simba B unakwenda Simba A. Kwa hiyo nilikwenda kwa kufuata hizo ngazi na mwalimu anaona, basi ndo nikaanza kuendelea kucheza mpira wa kiwango cha juu.
Mwaka 71 ilikuwaje mpaka timu kama hivyo Simba inaweza kuwa na timu tatu? Kuna hiyo Simba Kids, lakini kuna Simba B na hiyo Simba kubwa au Simba A.
Unajua miaka ya nyuma watu walikuwa wana muono wa mbali. Labda vitu vingine ni kwamba wengi walikuwa muono ule hawana, lakini kuna watu walikuwa wanaona mbali sana kwamba hawa waliokuwepo A wakiisha wakina nani watakuja kucheza. Kwa maana hiyo lazima tuwe na timu ambayo itawa replace hawa waliokuwa wako juu. Kwa maana hiyo wakaanzisha timu ya vijana wadogo, na hasa walianza ni Young Africans wakati alivyokuja yule kochao mzungu nani nimeshamsahau, yule alivyokuja alivyoanzisha timu ya watoto, na Simba nao wakapata ule mdadi wa kusema tuanzishe na sisi timu ya vijana wadogo, kwa sababu Yanga na Simba ndio wanaoshindana. Kwa hiyo wakaanzisha ile, ikawa kitu bora sana. Ndipo watu wakagundua kwamba kuanzisha timu ya vijana wadogo ni sawa sawa kama umeweka mbegu ambayo baadaye ikija itakuja kutoa matunda, itazaa, itatoa matunda. Kwa hiyo ndio hivyo, na sisi tulikuwa kwenye timu ya vijana wadogo, tukaja Simba B mpaka tukaja Simba A, na tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuisaidia klabu yetu kufika mbali.
Scouting ilikuwaje kupata hao wachezaji wenyewe watoto wadogo mpaka wanaingizwa kwenye hiyo Simba Kids?
Walitangaza, na katika kutangaza watu wameona kwenye magazeti. Unaweza ukawa uko kwenye sehemu ambayo kuna watu wa Simba wanakushawishi kwenda kucheza kwenye ile timu ya vijana wadogo. Kama mimi nakumbuka kuna mzee mmoja bwana marehemu sasa hivi pale Kinondoni, alikuwa anakaa kwenye mbuyu hivi anachoma miogo, anaitwa mzee Shabani. Yule mzee mimi ndo alikuwa nini shawishi sana, bwana wewe vipi bwana leo ujienda mazoezini sijui nini, maana alikuwa anacheza pale Kinondoni Garden nini, na mzee alikuwa anaona kwamba huyu mbona anaonekana kama ana uwezo fulani. Basi kweli kwa ananishawishi mimi nakwenda zangu nafanya mazoezi kule nacheza nini, mpaka ikatokea nimekuja kuwa mchezaji mkubwa. Kwa hiyo hata yule mzee alifurahi sana, maana alikuwa hata tukimaliza mechi na kwenda kumtembelea. Lakini ukienda ukitaka hata useme mzee bwana, mzee wangu huyu ndo kanisaidia sana katika, ukitaka hata kumkatia kidogo hivi mzee anakuambia mimi nafurahi wewe nyinyi mnavyowafunga jamaa zenu. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa na mioyo sana ya kusaidia klabu yao.
Ni nani ambao pengine ulipanda nao, yaani mmeanza wote Kids, mkaenda Simba B, alafu mkaenda kwenye Simba ya wakubwa, ambao unaweza ukakumbuka na mlicheza nao kwa mafanikio sana?
Sasa marehemu Kiwelo Musa, George Kulagwa, kwa Rahim Lumelezi, kuna Nicodemus Njole, kuna Filbert Lubibila, kuna wengine walicheza kule A lakini kwa muda mfupi. Kuna mtu anaitwa Hamisi Soda, alikuwepo mtu mwingine alikuwa anaitwa Majuto. Tulikuwa nao wengi, tulikuwepo na Raha Msigala.
Ya, nakumbuka kwa wengine tena kumbukumbu kidogo imenitoka, lakini hao ni baadhi tu ambao tulikuwa nao na wamewahi kucheza kwenye timu kubwa vile vile, ingawa sio kwa kipindi kirefu. Sisi tunashukuru tumecheza kwa kipindi kirefu, lakini nilikuwa nao au tulikuwa wote pamoja.
Mara nyingi mi najua kwamba kutengeneza kikosi sio kazi ndogo, hasa kutengeneza timu ambayo mnaelewana. Uelewano wenu ulikuwa vipi mlivyoanzia Kids, alafu mkaja Simba B, alafu mnakuja kucheza kwenye Simba ya wakubwa? Au ndio maana mpaka wakaja na jina Abbas Kuka?
Unajua uelewano ni vile ambavyo nyinyi wenyewe mtaamua kushirikiana, kwamba tulikuwa tunacheza pamoja, tunafanya mazoezi pamoja. Kwa hiyo hata tukienda kucheza mechi tunajaribu kuhamasishana, jamani, leo tujitahidi tufanye hivi, tujitahidi tufanye hivi. Ndivyo ilivyokuwa, tunapeana moyo tu.
Simba ya wakubwa ulianza kucheza mwaka gani?
Simba ya wakubwa nilianza kucheza 76. 76 nilianza kucheza ile unaingia unatoka. In fact kuanzia 75 mpaka 76, yani unaingia unatoka, unaingia unatoka, yani ile wanakuchukua unakuwa kwenye timu A, baadaye wakubwa wanacheza mechi labda na timu fulani, baadaye unaingizwa. Kwa hiyo mwalimu anavyofanyisha mazoezi pale, anavyowaeleza, anavyoelekeza. Kwa hiyo nawe ukiingia kiwanjani anakuelekeza, ukienda unafanya vile ambavyo anataka. Mwalimu anaona kijana wangu sasa anakwenda vizuri.
Kwenye hao makocha, kwa mfano, kocha wa timu A alikuwa anakuja kuangalia wakati mnacheza kwenye timu ya watoto, kwenye kids kule.
Mimi nakumbuka wakati ule tunacheza sisi, alikuwepo mwalimu anaitwa Nabi Kamara, anafundisha timu ya wakubwa. Kuna wakati akasema nataka nikaone timu ya vijana. Kwa hiyo alikuwa anafika mapema na tuangalia, maana sisi tuko tunaanza mapema. Wakubwa akija sisi tunaondoka, wanatumia wao kiwanja. Kwa maana hiyo tulikuwa tunapewa nafasi hiyo.
Kwa hiyo kuna funzo hapo naliona kwamba si rahisi sana kwa makocha tuseme wa timu kubwa sasa hivi kutembelea, kwa mfano akatoka akaenda kwenye Simba Kids, labda pengine kuna kitu chochote unaweza kuwaambia, maana kule unaweza kuona okay, kijana huyu anaweza kaendelezwa akafika au akatusaidia kwenye timu ya wakubwa.
Kwa sasa hivi nafikiri vilabu vimeshagundua duniani watu wanafanyaje ili waweze kupata wachezaji wazuri. Ndio maana unakuta sasa hivi kwenye vilabu kuna timu za wanawake, kuna timu za vijana, kuna timu za vijana wadogo zaidi. Kwa hiyo vilabu vingi vimeshastuka na wanajua kabisa lazima wazalishe, sio wategemee wale wale waliokuwepo kule juu. Wale nao uwezo utamalizika, hawa wa chini watakuja. Kwa hiyo vilabu vingi vimeshtuka, wanafanya vitu vya namna hiyo sasa.
Wakati umeingia kucheza Simba ya wakubwa, unaweza kutuambia mafanikio gani ambayo mliyapata?
Labda niseme kwamba nilivyoingia timu ya wakubwa ya Simba, kwanza mimi mwenyewe nilijisikia faraja kuona kwamba sasa nacheza kwenye klabu kubwa, alafu kwa mpira wa ukweli, kwa sababu unapokuwa kule juu tayari umefikia malengo. Kwa hiyo malengo yangu yamefikia kuwa kwenye timu ya wakubwa. Hilo ndo kubwa zaidi kwangu. Nilikuwa naipenda Simba na nimeenda kuichezea na nimecheza kwa mafanikio. Tumechukua ubingwa mara kadhaa na mimi nikiwa mmoja kati ya wachezaji. Kwa hiyo hiyo peke yake naona kwangu ilikuwa faraja kubwa sana.
Miaka ile kulikuwa na ushindani sana kutoka kwa watani wenu wa jadi Yanga. Ni mechi gani ambayo unaikumbuka ulikuwepo wewe ukicheza, hasa ukitwa mpishi na pengine mliweza kuwafunga Yanga?
Mimi nakumbuka kuna mechi moja hiyo tulicheza pale uwanja wa Taifa, tuliwafunga Yanga, nakumbuka bao 3-1, kitu kama hicho. Lakini sikumbuki kama ilikuwa ligi au mechi gani, lakini nakumbuka tulikuwa tumewafunga bao 3-1. Na kipindi kile Yanga kucheza na sisi ilikuwa lazima tuwafunge kwa sababu kwanza walikuwa na mapungufu. Ndio kipindi ambacho wamefukuza fukuza wachezaji wao wengi. Kwa hiyo ukienda unakuwa na uhakika tu kwamba wache waje, wakija mnawapiga tatu. Kwa hiyo kuwafunga ilikuwa tumewafunga funga sana kipindi kile.
Kwa hiyo kile kichapo cha goli 6 wewe ulikuwepo?
Kichapo cha goli 6 sijakuwepo, lakini kwenye timu nimo, na kipindi kile sisi tulikwenda kucheza kwenye Umiseta Iringa. Mimi, George Kulagwa, Niko, Rahim tulikuwa tuko Iringa kwenye michezo ya Umiseta.
Kwa hiyo wakati wao wanacheza huku, sisi tuko Iringa. Kwa hiyo hatukuwepo kwenye ile goli sita.
Mliyapokeaje matokeo na hasa Kibadeni akifunga goli 3 ambazo mpaka sasa hivi hiyo rekodi haijavunjwa?
Tulijisikia faraja kwa sababu timu ni ya kwetu. Sasa kama imeshinda huwezi kujisikia mnyonge, lazima usikie faraja kabisa kwamba da, tumewapiga sita, maana goli sita ni nyingi. Kwa wakati ule bao sita ni nyingi, mpaka kwa wakati wa sasa hivi bao sita ni nyingi. Kwa hiyo kufungwa bao sita ilikuwa faraja kubwa sana kwa watu wa Simba.
Na UMISETA ilikuwa inachangia vipi katika kuwafanya nyinyi au kufanya kwamba timu kuanzia vilabu na timu za taifa zipate wachezaji wazuri?
UMISETA kitendo kile ulichokuwa nakifanya ni kuona vipaji vinatoka mapema vikiwa shuleni. Kwa hiyo vile vipaji vikionekana ndivyo vinavyoanza kutanuka kwenda kwenye vilabu tofauti tofauti na kuvikuza vipaji vyao. Kwa hiyo sio ukiwa kwenye UMISETA kipaji chako kinakufa. Kwa wakati ule ilikuwa watu wakishaonekana kwenye UMISETA, vilabu vinawaona vinawachukua. Kwa hiyo ilikuwa kuna faraja fulani wanafunzi wanapata kwamba mwingine anacheza akiwa bado yuko shule. Kwa mfano kama sisi tulikuwa tunacheza tukiwa bado tuko shule. Kwa hiyo ilikuwa nafasi nzuri sana.
Tuende kwenye kimataifa. Najua wakati huo Simba mkicheza mmeshiriki pia kwenye michuano ya Afrika. Kwanza ni timu gani ambazo mlikuwa mnaziogopa sana?
Kama kawaida inaeleweka, timu za huku kaskazini huku Arabu zile tunaziogopa. Za huku upande wa magharibi kama wale Nigeria, zile. Lakini kwa ukanda wetu sijui Malawi, sijui Uganda, Kenya, wenzetu hao, Burundi, Rwanda, yani wewe ukishapangwa kule unakuwa una wasiwasi kabisa. Hapa ikitokea basi tena Mungu kaamua, basi bwana lazima mfungwe. Lakini ukichukulia kikawaida tulikuwa tunajua kabisa tunawapiga kwa mpira wa wakati ule. Lakini kwa mpira wa sasa hivi kuna maendeleo mengi sana amefanya, hata yule aliyokuwa wewe unamfunga 10, yani kajirekebisha, kajifunza, huwezi tena kufanya vitu kama vile. Ukienda uende na tahadhari, vinginevyo anaweza kukupiga wewe za kutosha. Kwa hiyo mpira sasa hivi umebadilika duniani, kila mtu amekuwa mjanja kwenye kutengeneza timu yake.
Utamaduni wa Simba kuzifunga timu za hasa za Kiarabu zinapokuja Tanzania ni kwa sasa hivi au mlianzisha nyie? Na ni mechi gani ambayo nakumbuka kwamba wakija Waarabu kwa kweli mlikuwa lazima muwapige?
Waarabu kusema kweli, mara nyingi wamejiandaa sana unapokuwa kwao washinde. Akija huku yeye anajua bwana, kama mimi ninavyoshinda kwetu na hawa kwao watashinda hivyo. Kwa hiyo anakuja kwa heshima, na nyinyi mnajiandaa mnamfunga. Kwa hiyo Simba alikuwa na hiyo desturi kwamba kama si mmetufunga kwenu na sisi tutakufungeni kwetu. Kwa hiyo ilikuwa Mwarabu akigusa anajua kabisa wale watu wa hatari. Ikitokea bahati mbaya ndio hivyo, lakini kusema kweli Mwarabu mwenyewe anajua kabisa ule Tanzania ukienda ukicheza na Simba lazima upate shida. Kwa hiyo Simba walikuwa wako vizuri sana na mpaka leo wako vizuri. Kama hivi Mwarabu akija hapa alikuwa anapigwa, kwa sababu Mwarabu anaogopewa kwa uwezo aliokuwa nao. Umeona?
Okay. Kwenye ligi ya mabingwa Afrika, sijui zamani ilikuwa inaitwaje?
Ni
Ni mechi gani ambayo unaikumbuka sana? Yaani mtu ukiamshwa tu usingizini na unasema mechi hii kwa kweli ilikuwa ni mechi tafu sana.
Mimi mechi naikumbuka ya klabu bingwa Afrika, tulicheza na timu inaitwa Raka Rovers. Ni ile mechi ilikuwa mechi nzuri, lakini pia ilikuwa na masikitiko, ilinisikitisha kwa sababu ya yani nikikumbukaga nasikia kitu kibaya sana kwamba kulikuwa na mchezaji mwenzetu anaitwa Hussein Tindwa alianguka kwenye kiwanja wakati ndo half time tunaenda, alifariki. Baada pale tu anapelekwa hospitali alifariki. Kwa hiyo ile mechi huwaga naikumbuka kwa mambo mengi sana. Ilikuwa mechi nzuri, ilikuwa mechi ya ushindani, lakini baadaye ikaingia hitilafu. Wenzetu walifariki kupitia mechi ile. Tulikuwa na huzuni moja mbaya sana. Yaani kwa kweli ilituchukua muda kurudi kwenye hali yetu ya kawaida. Hiyo mechi naikumbuka, mechi ilikuwa nzuri, mechi ngumu, lakini baadaye iliingia kasoro. Kwa kweli huwaga nikikumbuka hiyo mechi nasikia kitu tofauti sana.
Hao Rovers walikuwa wanatoka nchi gani?
Nigeria, Raka Rovers, Nigeria.
Nigeria.
Kwa hiyo leo tulitoka nao sare hapa bila bila, tukaenda kwao kule wakatufunga bao 2.
Poleni sana.
Asante.
Hii picha mliipiga wapi?
Hii picha bana tuliipiga Zambia kwenye ule uwanja wa Independence Stadium Zambia. Hii baada ya kuwafunga wale Mufulira Wanderers bao 5-0. Ilikuwa wao washatufunga hapa 4-0, tukaenda kwao na sisi tukatwanga 5-0. Kwa hiyo hii ni picha ambayo tulipigwa pale pale kwenye uwanja wao kule Zambia.
Nasikia ilikuwa hatihati, mmejishauri muende msiende, lakini baadaye mkaamua kwenda. Ilikuwaje baada ya kichapo cha goli 4-0?
Unajua ile ukisema usiende gharama yake ni kubwa kuliko ukienda. Kwa hiyo ilikuwa haiwezekani kusema msiende kwa sababu gharama ya kutokwenda ni kubwa kuliko gharama ya kwenda. Kwa hiyo swala hilo halikuwepo. Ilikuwa kwenda ni lazima, na wapenzi wetu tuliwaudhi sana, viongozi wetu tuliwaudhi sana, lakini mambo ya mpira hayatabiriki. Kwa hiyo hata wakati tunaondoka watu walitubeza nini, miaka ile kidogo watu walikuwa wanasema nendeni mkanunue nunue sijui nguo sijui mkanunue nini na hivi. Yani hakuna mtu kusema kweli alijali. Hakuna. Asitoke mtu akataka kusema kitu chochote. Yani tulikuwa tunaonekana kama mahasimu, tunaonekana kama watu ambao sio wenzao, lakini siri alikuwa nayo Mwenyezi Mungu. Asikwambie mtu sijui uchawi gani sijui nini. Wewe mmefungwa 4 bila mtu, mnaenda kwa mtu huko mkacheze, mtu atazungumzia mambo ya uchawi. Si anaona anapoteza hela yake tu bure. Kwa sababu hiyo tunaenda tu, watu wenyewe wametushachoka. Kwa hiyo tulivyofika kule tumejikusanya wenyewe. Hiyo timu yenyewe imepangwa na magrupu karibu 4.
Hebu tusimulie ilikuwaje wakati mnapanga list hiyo.
Manake ilisema wachezaji pangeni listi yenu, viongozi pangeni listi yenu, makapteni pangeni listi yenu, makocha pangeni listi yenu, alafu tuweke mchezaji gani ameingia kwenye sehemu nyingi za kupangwa kwa nani. Maana hii tumalizane kabisa, tusianze kutiliana mgogoro. Basi kweli ikapangwa, mtu aliyeonekana yuko kwenye sehemu nyingi ndio anacheza siku hiyo. Kwa hiyo tulicheza ile mechi, Mwenyezi Mungu ametukubalia dua letu, tumewapiga 5.
Hebu tuambie alianza nani mpaka aliyecheza nambari 11 ni nani? Kama unakumbuka vizuri.
Kipa mambo sasa nakumbuka, namba 2 alikuwa Daudi, namba 3 alikuwa Kajole, namba 4 Filbert Rubibila, namba 5 marehemu Hussein Tindwa, namba 6 nilicheza mimi Abasi, namba 7 alicheza marehemu Abasi Dilunga, namba 8 alicheza marehemu Ismail Mwarabu, namba 9 alicheza marehemu Abdalla Mwenye Mkuu, namba 10 Thueni Ali, 11 George Kulagwa. Unaona?
Magoli yalifungwa nani na nani?
Nilikosea kwanza kidogo kati ya Abasi Dilunga na Abdalla Hussein. Mmoja alianza hapa afu akampisha mwenzake.
Okay.
Kwa hiyo nakumbuka Alianza Abdalla Hussein, alafu akaingia Basi Dilunga, kitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi.
Goli la kwanza alifunga nani?
Goli la kwanza mimi nakumbuka magoli tumefunga matano, mabao mawili kafunga George Kulagwa, mabao matatu amefunga Thweni Ali.
Unakumbuka waliofunga magoli siku hiyo? Hebu tuambie ile bao la tano yani ilikuwaje wakati sasa mmefunga goli la kushinda?
Goli la tano si tumewaondoa watu. Mtu afunga bao la tano, watu tena wakainuka wakawa wanatoka kiwanjani. Alifunga Thweni Ali la tano hilo. Kwa hiyo wale wote walikuwa wanategemea labda pengine tutapata bao moja, pengine iwe kidogo imepunguza kasi. Wampigwa la tano, watu wote wakaanza kuondoka kiwanjani. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi iliyokuwepo pale.
Kwa hiyo kipindi cha kwanza mlifunga goli ngapi na cha pili goli ngapi?
Mpaka half time tushapiga bao tatu.
Tatu.
Wamepumzika na bao tatu. Kipindi cha pili tumeongeza bao mbili, shughuli imemalizika.
Na mlivyorudi Tanzania mlipokelewaje?
Da! Yaani huwezi kusema adha kwa sababu watu wako kwenye furaha. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha juu ya furaha, kwa sababu miaka ile kulikuwa na gari za Cokeps. Sasa kililetwa basi fulani ya kuja kutuchukua pale airport. Watu ni wengi ya ajabu kabisa. Sasa kibaya zaidi au kizuri kwao ni kwamba wamemwambia dereva, bwana, ukiwasha hii gari tutagombana. Sisi gari tunaisukuma mpaka Msimbazi. Da! I say, hapo ndo tukaanza kuchoka, tukasema bwana, hawa watu wataka sukuma hii gari mpaka Msimbazi, tafika leo. Kaambia tutafanyaje? Watu wamefurahi, tuache wafurahi tu. Watu wakiwa kwenye furaha bwana, usiwaudhi. Hii ni furaha kwao. Mwanzo wakati tunaondoka walituona wabaya, sasa hivi tumerudi wametuona wazuri, tuwape nafasi. Basi imesukumwa ile basi bwana mpaka Msimbazi. Watu ni wengi kwelikweli. Na miaka ile kungekuwa ndo na hizi video hizi watu wangeona. Maana usije ukaona.
Kocha wenu alikuwa nani wakati huo?
Sisi siku wakati tunakwenda Zambia tulikuwa na makocha watatu kama sikosei. Alikuwepo Marehemu Joel Bendera, marehemu Mzee Ayubu Mohamed na nani tena?
Hamkuwa na mzungu.
Hatukuwa na mzungu, tulikuwa wenyewe. Haya ndo nakumbuka.
Goalkeeper aliyopigwa nne hapa alikuwa nani na kule alidaka nani?
Goalkeeper alipigwa 4 hapa alikuwa marehemu Omar Mahadhi. Na yule ambaye hakufungwa kule alikuwa marehemu Athman Mambo Sasa.
Kwa maana hiyo baada ya hapo maanake ni kwamba unataka kusema Mahadhi alikaa benchi moja kwa moja au mechi zingine amecheza?
Sio mtu kwamba akikosea mechi fulani basi na mechi nyingine atakosea. Hapana, ile ilikuwa imetokea tu kwamba kama bahati mbaya. Kwa hiyo sio kwamba mtu ikimtokea bahati mbaya basi tena awe ndo amefeli kila kitu, hapana. Tuliendelea kama kawaida na watu wamefanya kazi kama kawaida. Hii picha muhimu kwamba unajua ile rekodi haijavunjwa mpaka sasa hivi.
Haijavunja.
Iko kule CAF.
CAF. Hakuna timu yote imevunja.
Hamna timu imefikia aina ile, na ndo rekodi pekee inayotegemewa na wale CAF sasa hivi.
Hebu rudia tena hiyo unasema?
Nasema hii rekodi tulioiweka sisi kule Zambia mpaka leo bado haijavunjwa na CAF, ndio rekodi yao bora pia.
Bado inatunzwa. Inabidi watu wakaivunje. Sijui akina nani.
Ndo wajitahidi, wanaweza kavunja, kampige mtu 6 kwao.
Hii picha ya UMISETA mimi nafurahishwa zaidi na maumbo yenu. Inaonekana mlikuwa na miili mikubwa sana.
Unajua wakati ule ukishakuwa uko kijana ndio unataka kuanza maisha, lazima mwili kidogo utakuwa uko vizuri. Lakini ukiwa tena uko ukingoni na maisha, mwili unapungua.
Hali ya msosi ilikuwaje? Mlikuwa mnakula vitu gani? Hasa kama wachezaji.
Kwa sababu tulikuwa tuko shule tunachezea timu ya shule, tulikuwa tunakula vyakula special, kwa sababu wanajua kazi ya mpira hatakiwi ule vyakula vya mwangu mwangu hivi. Lazima ule chakula kidogo kinatengeneza mwili vizuri na kuweka sawa. Kwa hiyo vyakula vilikuwa vizuri, tulikuwa tunakula angalau tuko shule.
Mlikuwa mnakaa boarding au mnatoka nyumbani?
Tulikuwa tunakaa, kwa mfano sisi tulikaa pale Technical College, ndio tulifanya camp pale. Tukawekwa pale pale, wapishi wanapika vyakula nini, tunakaa pale tunakula pale.
Naona mna kombe, ili kombe ilikuwa la nini?
Ili kombe zamani kulikuwa na makombe yanatokea, mtu anatoa, anatayarisha mgombee. Kwa hiyo mnagombania kombe, ikifika time mmeshinda, mnapewa kikombe chenu. Kwa hiyo vikombe hivi vilikuwa vingi vingi tu vya kutolewa tolewa, sio vile rasmi kama hivi ambavyo unaona kombe sijui la Mapinduzi, sijui kombe la
Azam, Uhai.
Azam sijui nini. Sasa zamani kwa vijana kama sisi kuna vikombe tu mtu anatayarisha, anatoa, mnacheza, mkikipata ndio hivyo mnafanya shangwe.
Bila shaka umejifunza vya kutosha kutoka kwa nguli wa soka hapa nchini Abbas Kuka. Kaa tayari wiki ijayo ili ujue ni nani ameingia kwenye Besera. Mimi ni mtayarishaji wako wa Besera Malio Cheto. Kwa heri kwa sasa.